Kweli huyu mwanamke kesho asiporudi, mie naenda kwa Mwahija. Kwanza nshamisi mke wangu. Jamani wewe kaka, unanipa vitu vitamu mimi sije kuvipata hivi kwa mtu mwingine. Ah, mimi mwenyewe kuna mapenzi fulani hivi nimeyapata kutoka kwako. Ni mapya, sije kuyapata hayo popote. We kaka, hebu acha uongo huko. Ni kweli. Alafu vipi kuhusu mume wako? Unajua mi bado nina wasiwasi naye huyo jamaa, asije akaja kunikamata huko, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza kuacha kitu kitamu kama hiki. Mimi nakwambiaje, mimi namjua huyo mume wangu akipataga penzi jipya huwa anachanganikiwa kama mkimbizi wa Kinyarwanda. Nimekwambia huyo hawezi kurudi huku, kashatekwa na mwanamke, kashaingizwa mkenge. Yaani unajua siamini unachonambia, ila sawa, hamna shida, kwa sababu ushasema mwenyewe kwamba huyo hawezi kurudi huku fresh. Ngoja mimi ni relax. Wewe relax tu bwana, wala usiwe na wasiwasi.
Ondoka Georgina, umeniachia masikitiko. Georgina, Georgina, oh. Umeondoka Georgina, umeniachia masikitiko. Georgina, Georgina.
Yaani nimemuoa juzi tu, hata penzi la fungate bado linanukia mwilini mwake, lakini wamemchukua. Najua amekwenda mbali sana Mwantumu, hata rudi leo wala kesho. Ah, Mwantumu wangu, mie nitakumisi. Ah, potelea pwete. Ngoja sasa nijiandae niende kwa mke wangu mkubwa Mwahija nikatulize nafsi huko. Sasa bebi, ngoja mimi nirudi nyumbani. Nashukuru kwa penzi tamu ulionipa. Mbona una haraka hivyo? Sungekakaa siku mbili tatu fresh tu, au unamwogopa huyo chibaba wako? Yaani kwanza mpaka hapa nishavuruga, sijui kama ataenda kunielewa huko kweli nyumbani. Asipokuelewa rejea hapa, mi nitakupokea, utakaa hapa tu, hamna shida. Kwanza nani huyo? Mbaba fulani hivi anaitwa Mpemba, ana minywele mikubwa, nahisi hapa ni maarufu. Mbona unatoa macho, unashangaa nini? Ama unamjua? Ya, huyu jamaa namjua, wanajuana vizuri na Mandevu. Yule rafiki yangu wa jana nilikuwa naye sokoni kule, wanajuana vizuri sana, alishawahi kumchapa tukio yule. Tukio gani tena? Yule jamaa Mandevu alishawahi kupita na mke wa Mpemba anaitwa Mwahija, location zile zile za sokoni pale. Kwa hiyo na mimi nina tabia za Mwahija? Hapana, si hivyo. Sawa we kaka, ngoja mimi nirudi nyumbani niende nikamwombe msamaha mume wangu, nimemkosea sana. Penzi lenyewe lilikuwa bado jipya kabisa, yani ndo tulikuwa tunamalizia malizia fungate. Yaani mi Mwantumu nimeolewa hata wiki moja haijakata, tayari nishaanza kuchiti. Mbona nimeanza kwa kasi hivi? Ah, ngoja tu nirudi nyumbani nikamwombe msamaha mume wangu nitulie. Mume wangu, odi huku ndani, mume wangu. Huku ndani hamna mtu, nahisi ametoka huyu, au atakuwa ananitafuta mimi. Ngoja niingie ndani nimsubiri. Da, hakika nimepamisi nyumbani kwangu na mke wangu Mwahija, sijui atakuwepo humu ndani. Anyway, hata kama hatakuwepo, ila leo nipumzike nyumbani kwangu. Nikupikie nini ensamboi wangu mganga? Pika chochote tu, nyama nyama nini, mi nakula. Yaani nataka nikupikie bonge la msosi leo, ule ushibe, usahau shida zote za dunia. Yaani hapa penyewe nimekaa jana tu na leo nimeshaanza kunenepa. Nakuja kufungua, sijui ni nani. Au atakuwa mume wako? Hawezi kuwa yeye, yule kapewa limbwata, hawezi kurudi hapa. Ngoja niende nikamfungulie, nahisi ni mgeni wangu tu mwingine. Mke wangu, mbona watu wa macho? Nimekumisi mama, afu nikajua labda haupo. Hebu acha kujishaua huko. Umenimisi mimi Mwahija au umemisi matusi yangu? Wewe nahisi umemisi kutukanwa. Wiki mbili zimeisha, umekaa tu huko eti kwenye fungate. Fungate gani haijaisha? Umeniambia vizuri kwamba wiki nzima ikiisha hii narudi, afu kumbe fungate yenyewe umekaa wiki mbili.
Nisamehe mke wangu, sifungate tu. Mimi nilivyofika kule nilikuwa na homa, kwa hiyo nikashindwa kurudi huku, nikasema ngoja nipone, nikipona nitarudi. Lakini wasiwasi uko wapi mama? Nimerejea nyumbani. Wewe hakuna cha kurejea nyumbani, rudi huko huko kwenye fungate, mimi sikutaki hapa nyumbani. Bebi, hii nyumba ni yangu, nimejenga mimi kwa mamilioni ya fedha. Kwa hiyo siwezi kuzungumza na wewe wakati nipo hapa nje. Twapasa tuingie huko ndani tukazungumze tuyamalize. Sitaki, nimekwambia sitaki, tuzungumze hapa hapa nje uondoke. Wewe umenidharau sana. Wewe mke mkubwa unanifanya kama mke mdogo. Sitaki uingie humu ndani, kwanza utaona mambo makubwa sana. Ah, we mwanamke, wewe huwezi ukanikataza mie niingie huko ndani. Huko ndani mie naingia. Sitaki. Wewe kuwa msikivu basi, au unataka dini kuvunje kiuno? Mie sitaki upuuzi, naona unazidi kunipanda kichwani. Hebu nipishe mimi niingie ndani. Mpemba kweli leo unanipiga likofi likubwa hivi, linalia kama mibomu ya Urusi. Walahi umenikela. We hujui huko mie nimekutana na zahama gani, afu nakuja tena huku unaniletea gesi. Haya, pisha nipite mie. Yaani huyu mganga leo atatolewa baru huku ndani. Nitulie mimi, nimejilia mkofi wangu mkubwa. Shikamoo rais mkubwa wa majeshi, nani askari. We Mwahija, hebu njoo hapa. Ndio maana kumbe alikuwa anikataza kuingia ndani huyu. Haya we Mwahija, huyu mwenye upara kama barabara kuelekea motoni ni nani? Sasa mume wangu mimi ningezaje kukaa huku peke yangu wiki nzima ndani peke yangu kweli? Acha ujinga wewe mwanamke, nywele zimekusimama kama mizizi ya mgomba. Unanambia nini hicho? Nisamehe basi baba, hujarizika ule mkofi ulionipiga pale nje jamani, sijasahau. Hii nyumba yangu sijajenga kwa sababu ya kuingiza hizi takataka mie. We jamaa, amsha upara uondoke hapo. Siku nyingine utafute gesti. Changamka, wacha kutia huruma hapo. Jafari, leo nakuona umechangamka, akili imechangamka, mwepesi. We acha tu brother, yaani yule mtoto wa jana mimi amenichangamsha sana ubongo leo. Vipi kashaondoka? Kwanza yule anakaa wapi? Haujamuuliza? Kaka, yule mke wa Mpemba, ule mshikaji Mpemba ambaye anafugafuga nywele hapa hivi, ulimpiga tukio hapa, ana mke wake yule mwingine Mwahija yule. Ha, yule jamaa mbona anamkosi sana? Wake zake wote tunawalia hapa hapa sokoni. Yule Mwahija mimi nilimchukua hapa hapa sokoni, na huyu tena kumbe ni mke wake. Hivyo bro, mimi jana nimemdodosa ndo akanielekeza hivyo. Alafu pia ameolewa yule nahisi ana wiki moja tu toka olewe. Imagine sasa brother, mwanamke kaolewa ana wiki moja tu kaanza kuchiti. Wewe hivi unahisi huyu demu itakuwaje yani? We acha tu, yani yule jamaa hana bahati. Toka alivyoenda sokoni juzi hajarudi. Jana usiku mimi nimelala peke yangu kule ndani. Mimi nilimuona tu kutoka siku ile ulivyokuja naye. Mwanamke kachangamka usoni, mjanja huyo kupitiliza. Amechangamka, amekuzidi hata wewe ujanja. Halafu wewe umekubali kwenda kumuoa. Si umeona sasa matokeo yake ndo hayo. Wewe hutaki kunisikiliza. Ungenisikiliza mimi hayo yote yasingetokea. Mie kwa ujumla niseme tu kwamba nina mkosi. Si Mwahija si Mwamtumu. Wote nilooa mie micharuko. Wewe mwenyewe hujatulia. Wewe wa kuniletea yule mwanaume humu ndani, unaingiza wanaume wa design mbalimbali. Sijui yule umemtoa wapi maskini wewe. Hebu sikiliza wewe Mpemba, mimi sio wa kunilaumu. Angalia wewe mwenyewe. Mimi umeniachia nyumba wiki nzima, wiki ya pili ilikuwa inaanza kukatika, nipo peke yangu. Sasa unahisi mimi ningekaa humu peke yangu tu? Yaani nikae tu peke yangu peke yangu, mimi nimekuwa mlinzi? Hapana, wewe huna subira, umeshindwa kunisubiri na mie nilikwambia kwamba nitarudi hapa nyumbani. Kurudi kwenyewe huko kwio, hadi mke wako aibiwe ndo urudi kwangu. Asingekuwa ameibiwa hapa ungerudi wewe. Mie naogopa kufa na maradhi ya ukimwi. Sasa sikilizeni, mie kesho naandika talaka na waacha wote wawili, bora nibaki single tu.